Karibu kutazama break hii hapa. Mimi ni mshikaji wako Simple the Boy kwenye Clouds TV pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Mipito pito yangu kidogo nimepita, nimekutana na moja ya familia ambayo inafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava. So issue sana. Umjini umjini mwingi, umjini mjini mwingi. Au vipi bwana? Mimi nataka kutrend tu. So issue sana. Nataka nikusanishe story mimi na GNako. GNako, karibu sana. Kama kawa.
Niambie kaka.
Kwanza poleni sana kwa kazi.
Shukrani kaka.
Mko fresh eh?
Yama.
Nimeimba nyimbo mbili tofauti hapa. Nimeimba trend yake umjini mjini mwingi, alafu nikaimba gusani, afu nikakutajia kitu ya gusanisha story. Tumekuja na kila tukiangalia hizi ngoma mbili tunagundua mfumo wa collaboration ambao unafanya GNako. Hutaki kumweka sijui Shetta, sijui nani, sijui nani. Wewe unaweka wasichana tu. Hii ni moja ya plani zako kwenye ratiba za kazi zako au kuna kitu ambacho nakitengeneza baadaye kinakuwa na mawazo mengine tofauti?
Kwanza kabisa mimi kazi na wanaume nafanya kila siku. Na mi huwa naona bado tuna uhaba wa kina dada kwenye industry yetu. Ndio maana unaona kila napopata sehemu ambayo naona kuna ulazima wa kufanya kazi na msichana huwa anafanya hivyo. Na wakati mwingine hata kuna kazi nyingine ambazo labda anaweza pia akafanya mwanaume, lakini napoona kuna element fulani ambayo lazima msichana aingie kwenye hiyo kazi huwa anafanya hivyo, na naona ni sehemu ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuwapa platform kupitia mimi. Ukiangalia pia ni wasichana ambao sio ambao tayari wameshajulikana, yaani ni watu ambao wanakuja wanachipukia. Na ukiangalia watu ambao nafanya nao kazi ni watu wenye uwezo mkubwa, isipokuwa tu hawajapata nafasi. Kwa hivyo ndio tunatengeneza nafasi zao. Yeah.
Kuanzia gusanisha kwenda kwenye trend, tuna ngoma nyingine ngapi ambazo zinakuja tutasikia sauti za wasichana tu?
Siwezi kutabiri kwa sababu hata ngoma jinsi ninavyotengeneza mimi, hata namna ambavyo tumetengeneza trend yake ni sio kitu ambacho kwa kimepangwa sana. Kwa hivyo huwezi kujua, hata labda baada ya hii interview ama kesho kama nitakuwa naelekea mitaa ya studio, chochote kinaweza katokea. Mimi huwa sijipangi sana wakati natengeneza kazi mpaka pale ninapoitengeneza. Yeah.
Umeshakutana na story ambazo zinasema kwamba GNako ndo anaibeba Weusi?
Story tu.
Umeshakutana nazo?
Nasikia, lakini najua ni story tu kwa sababu Weusi ni watu ambao tunategemeana kusema la kweli. Yeah.
Na hizi tetesi za kwamba GNako amejitoa?
Sio kweli.
Of course.
Sasa unaondoka vipi nyumbani?
Mimi nimetaka ujibu hivyo kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa wananitext. Niko karibu na wasanii na nini na vitu kama hivyo, lakini tuna
Wamesema nimeondoka, nimeenda wapi?
haupo Weusi. Of course mimi najua upo Weusi.
Nimeenda wapi?
Solo artist. Ndio maana collab zako zile nani, of course Watanzania hawezi kuwazuia kuwaza.
Hapana, sio.
Ndio kitu ambacho wanaamini na ndio maana pia wanawaza kwamba GNako why wasichana tuna nini na ndio ngoma ambazo zinafanya vizuri. Okay, turudi kwenye trend yake, vipi? Mategemeo yake yakoje?
I think so far ukijaribu kuangalia kwenye nyimbo labda benga zinazofanya vizuri mjini, nafikiri trend yake itakuwa ni nyimbo namba 1.
Ni kweli.
Video tunataka tuifanye iwe ya utofauti kidogo kwa sababu tunapitia kipindi cha corona hiki, kwa hivyo hata idea yake itakuwa ni ya tofauti. Sitaki kusema itakuwa namna gani, lakini itakuwa ni idea ya utofauti.
Mara ya kwanza kuona ngoma ya Tuchate, Roma pamoja na Stamina, Rostam, nini kilikuingia kichwani kwako?
Yeah.
Na baada ya kuona ile ngoma, kuna mawasiliano yote ulishawahi kufanya na wale washikaji?
Hapana, sijawasiliana nao, lakini kwa mfano Nicholas ni mtu ambaye huwa tunakutana mara nyingi sana, kuna mitaa yetu huwa tunakutana. Mimi personally I think nimependa zaidi idea ya video. Idea ya video kusema kweli mimi imenigusa. Walichofanya Roma na Stamina ni kizuri, lakini naona ni kwenye mfumo wao wa kazi ambao jinsi wanavyofanyaga. Lakini kwenye upande wa video ni kitu kikubwa. Lakini kwenye upande mwingine wa idea ile to chat kama hiyo hilo jina, kama title, it's something.
Title. Kitu fulani hivi.
Yeah, ni kitu.
Yes, of course.
Huyu hapa ni GNako, washikaji zetu. Nimemkuta kwenye mazingira ya kazi kama hivyo unavyoona matembezi yetu sisi. Hii hapa ni break. Mimi ni Simple the Boy. Inaweza ikawa design kama unaona Mnyamwezi mbona kaja ghafla ghafla hivi. So issue sana. Kama kawaida hii ni break. Tunapiga zetu misele na vitu kama hivyo. GNako huyu hapa. Mimi nimekuta kuna watu wanapiga nao kazi. Ni video.
Hichi ni kitu ambacho kinatengenezwa kizuri, kinakuja. Ni kitu kizuri. Kiko kwenye mfumo wa video. Kwa hivyo ni kitu kizuri kinakuja, watu wa stay around, stay tuned.
Iko kwenye mfumo wa video.
Iko kwenye mfumo wa
Of course pia namuona Dori, mambo? Karibu. No, mko kazini jamani. Kidogo tu niambie kuhusiana na coronavirus kwa upande wako.
Wazungu wanasema prevention is better than cure. So kipindi hichi cha corona, mi nasema lazima tuchukue hatua zote kujikinga. Ukijikinga wewe na ukijiprotect wewe, unakinga na watu wengine, kama wewe ulivyovaa kibarakoa sasa hivi, unaona, na kunawa mikono sana. Ndio maana tuna Nawa Challenge campaign iko Clouds TV, na yani vitu vidogo vidogo, kula vizuri na kufata maelekezo ambayo serikali yetu inatuambia. Nahisi itapita, haitachukua muda mrefu sana, lakini lazima tutafute namna ya kuishi na hii situation ilivyo sasa hivi, na pia tuzingatie afya ya akili. Kwa mfano mimi mwenyewe, mimi ni mwanaharakati wa afya ya akili na exposure yangu ilivyo na kutambua mambo ya afya ya akili, bado mimi na panic sometimes. Kwa hiyo lazima tuzingatie afya ya akili na tutafute mbinu za kucope, coping mechanisms. Tusiwe na anxiety, tusipate hofu. Umeona hata Mheshimiwa Magufuli alisema kwamba hofu ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa hiyo tusipate uoga pia. Ni vitu vidogo vidogo. Ukiwa una panic, ongea na ndugu yako wa karibu, mwambie unavyojisikia. Watu wana stress kwa sababu sasa hivi kazi, sijui income, hela, nini nini, mambo mengi mengi, unatoka nje haujui nani ana ugonjwa, hauoni. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi akilini. Kwa hiyo tuzingatie afya ya akili na tuhakikishe akili yetu iko sawa kabla kila kitu chochote kingine.
Of course huyu ni Dori na hayo ni machache amezungumza kuhusiana na coronavirus. Lakini pia namuona kwenye mazingira fulani ya Weusi. Labda tuambie yeye kwenye hii anasimama upande gani? Unasimama upande gani?
Umemuuliza G hilo swali?
Wewe upo?
Jamani. Just say
Namuona Joe, namuona Lodize kule.
Familia nzima ipo.
Familia nzima, japo sijamuona ndugu yangu Smart Generation, Mr.
Anakuja, anakuja Mr. President, future president.
President,
Anakuja. Mimi cha kusema ni siwezi kusema mengi.
First Lady wa Weusi.
Haiwezekani. Kuna kitu tunakiandaa ambacho wadau watakipenda. Hicho tu ndicho nachoweza kusema. Kitu tofauti, kitu kikubwa. So just stay tuned, yani tukisha kilaunch wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua, au sio?
Asante sana. Vipi kuhusiana na familia kwa sasa hivi?
salama kabisa.
Iko fresh?
Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
Iko mkoani, iko Dar?
Of course mimi naishi Dar.
Unajua familia pia za wazazi na nini wako.
Familia wanazungumzia wazazi.
Wazazi wako mikoani. Kwa hiyo unaweza kumwambia Yasinta aje kukaa huku labda miezi miwili mitatu na nini.
Tupo Dar.
Mtoto mjukuu.
Muda mrefu sana, maisha yangu yote yako Dar, biashara zangu nyingine ziko Dar, so tupo Dar.
Of course una malengo yako pia ya familia yako na nini na vitu kama hivyo. Una plani yoyote ya kuwa na watoto kama kadhaa hivi wangapi?
Mwenyezi Mungu ndo atanipangia.
Wewe unaishi tu.
Mwenyezi Mungu ndo atapanga. Yeah.
Kwa hii speed ambayo unaenda nayo ya mangoma yako, makolabo haya unavyofumua na nini na vitu kama hivyo, kuna album yoyote ambayo inatoka kwa G peke yake?
Album inakuja inaitwa Afrika Kabisa, na album pia ya Weusi inakuja.
Na kwa zinatoka mbili kwa wakati mmoja?
Itaanza ya Weusi and then itafuata labda ya kwangu, lakini kwa sababu pia Joe ana album yake, Lodize pia anakuja na album, so lakini kwanza priority ya kwanza ni ya Weusi.
Weusi. Of course. Nataka ni kidogo, sio kama na ku attack, lakini tunaenda na uhalisia ambavyo pia stories zinaendelea mtaani na nini na vitu kama hivyo. Wanasema Weusi kidogo imeshuka kidogo, kama Weusi imeshuka kidogo, ila GNako anafanya vizuri. Unakubaliana na Weusi kushuka kidogo?
Na hapana, sikubaliani na hilo. Nafikiri kwa sababu si hatuja release kazi mpya kwa muda mrefu.
Lakini kutokurelease kazi kunatokana na kazi ambazo tunazifanya.
Safi.
Kwa hivyo tupo tunajipanga, kuna vitu tunavifanya kama alivyotoka kuongea na Doreen hapo, kuna vitu tunavifanya na album by the way tumerekodi imekwisha. Umeshanifahamu. Kwa hivyo watu wakae tu mkao, kazi zinakuja. Na sisi tunajua hajatoa kazi na I think toka mwezi wa 9 ama wa 10 mwaka jana.
Of course. Mwezi wa 9.
Umeona, kwa hivyo tumekuwa na interval fulani ili tuweze kutengeneza vitu vingine vikali.
Bwana G, mimi sitaki kukuchosha kwa sababu naona timu imekamilika, watu mna mipango ya kufanya na ukizingatia hali ya hewa kidogo kama inawapa stress.
Yeah, kwa sasa nimejitoa Weusi, unaona Weusi wale
Kwa sababu ni project, huwezi jua, inaenda ikawa ni project ambayo imeshalipiwa na inatakiwa mkutane.
hapana.
Lakini si project ambayo inasema ukitoka nyumbani naenda kumtafuta G tufanye kazi, naenda kumtafuta Joe,
Weusi huwezi kutoka.
kama sheria fulani hivi.
Sheria, yani Weusi ni familia. Yeah.
Yaani huwezi kuikataa kuwakataa ndugu zako.
Huwezi kuwakataa.
Utazingua lakini lazima utarudi ndani. Bwana, mimi nashukuru sana G bana. Mimi niwaache muendelee kuja kupambana na nini na vitu kama hivyo. Of course tunashukuru pia kwa pamoja Vunja Bei Fashion Store na Aziz International Barber Shop, washikaji zetu wamenikutanisha hapa na familia yangu ya Weusi pia. Sio issue sana. Mimi ni Simple. Hali ya hewa kidogo ina ubaridi sana. Kule ni baharini. So kule ni baharini, so kidogo unaniona niko kwenye hali ya msisimko wa mwili. Nashukuru.